Kama nilivyokuelezea bado hazijathibitishwa, lakini bado anazifuatilia ili kuweza kujua ukweli wake, hasa baada ya shambulizi hilo kutokea mapema hii leo mwendo wa saa 4. Kwingineko, mtazamaji, wagombeaji wa viti mbalimbali wameendelea kuwasilisha stakabadhi zao kwa maafisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Hebu sasa tupate mkusanyiko wa taarifa hizo na Mary Kilobi.
Wagombea wa viti mbalimbali wameendelea kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya uchaguzi ya IEBC. Baadhi ya wagombea hao wamefika katika afisi za IEBC kwa mbwembwe na mitindo ya kipekee. Mbunge wa Lugari Ayub Savula aliwashangaza wakazi wa Kakamega aliposindikizwa na zaidi ya magari 50 na hata kwa kutumia ndege. Savula aliwataka wakazi kuwachagua wana ANC ili kuwapa usemi bungeni.
We want to give a major backup to Musalia. In the event that NASA wins the election, we want to have a strong say in parliament as ANC so that we can share equitably the national cake.
Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong naye ameidhinishwa kutetea kiti chake kupitia chama cha ODM. Ojaamong aliwasilisha stakabadhi zake kwa IEBC akisema kwamba yuko tayari kuomba kura kwa wakazi wa Busia.
We wish you well and a peaceful country.
Naye mbunge wa Funyula Dr. Paul Otuoma vilevile ameidhinishwa kuwania ugavana kwa tiketi huru.
Kila mtu sasa atayarishe manifesto yake, aende akaombe kura na shawishi wananchi waunge mkono. Kwa hivyo sisi kama ODM, sisi pia tutatoka nje.
Na natarajia kwamba ikifika wakati ya kura zenyewe pia waweze kufanya kazi vile wamefanya leo. Tulikuwa hapa kwa muda ambao unafaa na pia wametuhudumia kwa haraka.
Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua aidha ameidhinishwa kutetea kiti chake cha ugavana wa Machakos. Mutua amekashifu siasa za vurugu.
Elections are not a matter of life and death. They are a competition. They are winners and they are losers. And people should not engage in violence. People should not engage in intolerance.
Na katika kaunti ya Makueni wagombezi wanne wa ugavana wamepewa idhini kuwania kiti hicho. Wagombezi hao ni Kivutha Kibwana, David Masika, Peter Kiilu na Gideon Ndambuki.
Tunaomba watu wetu kwamba tupate kibali tena, tupate miaka mingine 5 ndio tukamilishe kazi ile imebaki.
Chama sio nguvu ama nguvu sio chama. Chama ni wale watu ndio watachagua yule wanataka. Ile tunatakikana ni sisi tuende tukajiuze kwa wananchi wa Makueni.
Na huko West Pokot, Profesa John Lonyangapuo ameidhinishwa kuwania ugavana kwa tiketi ya chama cha KANU.
Last lap sasa imebaki ya kuchapa campaign.